Umevaa kasuruali kataiti, nasema jitu. Huwezi kuona jitu lina mavazi yake ya mijitu. Haleluya. Hatukwambii wewe sio mmoja wa kikosi kazi usipovaa majoho. Hapana, ila tu tuna mashaka na wewe kama ulivyo na mashaka na sisi. Hasa ambaye upo tuko na wewe siku nyingi. Wapo akina Prosper. Prosper umejiunga mwezi gani? Kabisa kusema kikosi kazi. Mwezi wa 9 mwaka huu, si ndio? Anakuja kwenye kongamano ana majoho yote. Kuna watu wanao wao anajiunga kapiga hesabu. Mimi ni wale, mimi ni wale, wale ndo wenzangu wale. Yuko Timothy hapa. Prosper katoka Tanga, kajiunga mwezi wa 9. Katoka Tanga. Katoka Tanga. Timothy Karatu. Simama juu, wafahamu, simama juu, wafahamu. Anakuja leo ameshashona joo. Umeelewa? Ameshashona joo. Hawa ni kwamba akiwa ng'ambo anajiona mbona mimi ni wale? Mimi ni wale. Mimi ni wale. Hatuvai majoho kwa sababu tunayataka. Hatuvai mabuti kwa sababu tunayataka. Ni kazi kweli, miguu inachoka. Lakini ile dhamira ya tunakwenda kuwa nani inatulazimisha tuvae vitu vya aina hiyo. Jina la Bwana sana. Zawadi huyo hapa alikuwa Australia, yalitumwa majoo, joo hili unaoshonea 30,000, yalitumwa majoo kwa 700,000 ya kutuma tu, sio kushona. Ndege ya kutoka Tanzania kwenda Australia iligomewa, ikabidi itumwe mara mbili, vitoka hapa viende Marekani, vikatoke Marekani viende Australia, zaidi ya 700,000. Sio ilikuwa shilingi ngapi? Kwa sababu kulikuwa na dola 100 na ngapi, si 200 na ngapi? Kwa Devi karibu 300 huko 200 na ngapi? 1,200,300 na majoo manne. Yaani usione mtu anafanya maamuzi ya kutoka Australia kuja Tanzania. Roho yake yote ilikuwa huku na chote na vyote unavyofanya. Na wale ukitaka ujue mwenye ibada alikuwa Zawadi. Wewe angalia pale. Ukitaka ujue yani mwenye ibada alikuwa Zawadi, angalia pale. Angalia, wako wawili tu. Wako wawili tu. Wengine aidha kuna mengine wanaendelea kufanya ibada yenu, endelee, tunawasikiliza. Anakuja huyo Devi, ujue ndo anakuja, ujue yuko kwenye kazi zake. Umeelewa? Ndio maana karibu kila siku anakuambia nitakuja, nitakuja, kwa sababu hata akija anakuja kwenye miradi yake. Hayo ya ibada atayakutaka, kiyakuta sawa, hajayakuta sawa, lakini kwa sababu ana miradi Tanzania ndo atakayokuja kushughulika nayo. Haleluya. Kwa hiyo hatukulazimishi, lakini tuna hakika na mashaka. Tuna hakika na mashaka, na sisi tuna mashaka na wewe. Kwa hiyo jitahidi tu kila utakapoona aliye na joo la rangi husika ya siku husika yuko nyuma yako, mwambie tu sogea mbele, wewe rudi kwenye nafasi yake, kwa sababu tungetamani asionekane nani bora. Hata ile skafu unayovaa usidhani navaa ndio utambulisho wa kwamba ni mchungaji. Yeyote unayetaka kuvaa vaa. Anakuja Ibrahimu hapa, utaona amevaa. Yaani yeyote unayetaka kuvaa vaa. Mimi Mimi skafu nina ajenda nayo. Mimi navaa kwa sababu nina ajenda nayo, nina maana nayo, nina sababu nayo. Shakwambia ninatangaza nchi ya Tanzania mbinguni kwamba hii ndiyo nchi iliyokutangaza duniani, kwamba wewe ndiye Bwana na mponyaji na Mwokozi, Yesu wa pekee. Makanisa yote yalifungwa, nchi ya Tanzania haikufunga. Jina la Bwana libarikiwe. Makanisa yote yamevaa barakoa kote Tanzania, hatujavaa barakoa, na tunatangaza hatutavaa barakoa kwa korona ya aina yoyote, kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao. Unazilamba kansa sio mangumashi, unalamba kisukari sio mangumashi. Nina hakika hivyo ni zaidi ya mafua na kikohozi cha wazungu, sababu korona ni mafua na kikohozi cha wazungu. Wamekiupdate na kukiita jina korona. Si tunasema mafua ni mafua yale yale, kikohozi ni kikohozi kile kile, kushindwa kupumua ni kushindwa kupumua kule kule. Kulikuwepo enzi za mababu watu kwa